Mwenza wanapewa gari jipya, gari jipya, zero distance, yeye na mgombea mwenza wake. Hili alikutoka CCM, lilitoka upinzani, wao wenyewe walipendekeza. Sasa tu wakasema ije sheria ya tume huru ya mgombea urais, makamu wa rais, mgombea urais wa bunge na madiwani. Kwao ikafanyika. Sasa ikiwa imeshafanyika yote ile, wakaenda kuuliza kwa mabwana zao, je, hii tukubali? Wakarudi wanasema hatukubali. Hii ndiyo tabia ukiwa unasafiri na mtu ambaye hataki safari. Ukimpa viatu anasema vizito. Visingizio, visingizio, visingizio. Na hivi mnajua walichokuwa wanawaza ndani yao ni nini? Walikuwa wanawaza wacheze huo mchezo wa kuchelewesha mpaka muda wa awamu ya serikali uishe, ili waseme hii serikali iliyomo humu imeshakaa nje ya katiba. Hatuwezi tukaruhusu watu wachezee nchi hii. Nchi hatukodishiwa, ni nchi yetu wa Tanzania. Watanzania, hii nchi haijakodishwa na watu wako mbali huko, si wapi wapi, ni mali yenu wa Tanzania. Tusiruhusu mtu acheze chezee hapa. Hatuwezi tukaruhusu kitu cha aina hiyo, wala hatutaruhusu watu wakae kule na vikundi vyao waendeshe kwa remote. Hata kama wataiona hiyo uranium, watameza mate, watameza mpaka na ulimi. Hatuwezi tukaruhusu nchi hii ikaendeshwa kwa remote. Ndio. Na leo hii hapa nimesema kiasi tu, wakiendelea kuchokoza ninayo dozi nyingine na nawajua vizuri, nayo dozi yote. Ndio maana ukitaka kuona ni kiwango gani cha uhalifu walichonacho, ukitaka kujua kiwango cha uhalifu walichonacho, ndio nataka niwaulize hata watu wa Kyela pale. Hii miradi yote hii ya maji, miradi yote ya maji, mradi wa wapi Mbambo, mradi wa wapi Ngana, mradi wa wapi wa Shinyanga, barabara hizo mlizosema zinatakiwa kujengwa kwa fedha zetu wenyewe wa Tanzania. Tuliyemkaimisha kutufanyia hiyo kazi ya kukusanya ndo wanaitwa TRA. Sasa na miradi iko level haijafika 100%. Tumechoma jengo na hatutaki hata pakusanyike. Tumeshaachana na habari ya maji. Eti barabara tunataka hatutaki. Tumeshaachana na mambo ya hospitalini. Eti watoto wenu mmeshaacha kuzaa, hamtaki watoto tena wa kwenda shule. Ndugu yangu hapa anasema mpaka sasa tuna pregnant. Ni hospitali hamtaki dawa tena. Lakini mtu yeye yuko kule, yeye mtu yuko kule amehifadhiwa, analipwa, anakuambia wewe ukachome hospitali yako. Anakuambia ukachome na jengo linalokusanya fedha ambayo ndio fedha hiyo inaenda kununua dawa. Wauaji kabisa. Anakuambia uchome jengo tena walitaka wakate mapanga na watumishi wake kabisa, wale wanaofanya hiyo shughuli, wanaokusanya fedha ili mradi wako wa maji umalizike. Kule vijana wanaolima karoti, wanaolima viazi mviringo na vinginevyo, wanasema watalii wasiende hapo. Wanajua kwamba kama mtalii ataenda, hata anayelima karoti hatauza. Tumejenga reli, tumemaliza bwawa la Mwalimu Nyerere iliyokuwa ndoto ya Mwalimu Nyerere. Wakatupinga sana wakati wa kujenga bwawa lile. Wakatupinga sana wakati wa kujenga bwawa lile. Wapo ambao walisema halitakiwi kujengwa. Rais Magufuli akasema litajengwa. Wakasema huyu hatapata fedha, akasema tutajenga kwa fedha zetu wenyewe. Mungu alipomuita Mama Samia akaupokea mradi huko 27%, 28%. Ndani ya miaka minne trilioni 6.5 mama watu akaziweka, megawati 2000 na zaidi zimepatikana. Tanzania ni nchi yenye ziada ya umeme kuliko nchi zote zinazotuzunguka Afrika Mashariki yote. Tanzania ina megawati 2000 za ziada. Hakuna nchi hapa ina megawati za ziada za aina hiyo. Halafu watu wamejifungia kwenye moja ya nchi zinazotuombaomba umeme, wanasema nendeni mkalipue na bwawa la Mwalimu Nyerere. Na wewe Mtanzania una Wanasema nendeni mkalipue na reli kwa sababu wanaona reli bora iliyojengwa. Halafu hujuma ya aina hiyo wa Tanzania. Niliuliza hata maaskofu juzi, ndugu zangu na baba zangu, sasa mimi mbona ninyi hatujawahi kuona basi kwa sababu mnaenda mbinguni mkemee shetani kwa ustaarabu. Shetani toka we, toka we basi, ili msimuudhi, si mko na safari ya kwenda mbinguni. Ndio maana hawa tunawaambia ni vibaraka. Hata awe Kiswahili kama anatumika na wale waliomtuma ni kibaraka, wala hata tupati heshima kumtaja kwa jina la heshima, ni kibaraka. Tawe wa chama cha siasa kama ataamua kufanya ukibaraka ni kibaraka, ni kibaraka. Ndio haya yanatakiwa yakemewe na Mtanzania yeyote anayeipenda Tanzania. Ndio tuna mambo ambayo kama nchi tunatamani tuyafanye, taratibu zake tunajua. Na Mheshimiwa Rais ametoa mwongozo wa namna ya kushughulikia masuala ya ndani ya nchi. Tena mwongozo mzuri kabisa unaotupatia njia namna ya kushughulikia. Mimi niwaombe wana Kiwira, waombe tuendelee tumuunge mkono Mheshimiwa Rais kwenye mpango aliotoa wa namna ya kushughulikia yale yaliyo mambo ya nchi, ya ndani ya nchi yetu. Hiyo ndio silaha sahihi ya kushughulikia masuala ya ndani ya nchi. Ambizaneni ndugu zangu wana Kiwira, ambizaneni, tunahitaji amani ili kuweza kutekeleza miradi ya maendeleo. Hilo ni jambo la msingi ambalo litasababisha na mengine yale yote yafanikiwe. Kiwira oye! Kiwira oye! Niliwaambieni hapa leo, nilipita kuwasalimia tu, si inatosha? Si nitakuja siku nyingine.